Ambayo niko mkoa wa Rukwa, ni mchimbaji mdogo mdogo wa madini yanayoitwa Emerald Sumbawanga. Tulianza ni muda mrefu katika kuhangaika na haya madini. Toka ujana wangu niko hapa nahangaika, ndio sisi tuliogundua madini mkoa wa Rukwa ya Emerald, wakati huo mimi bado binti. Nashukuru kwanza kuja kujua hao waliokuja hapa sasa hivi na viongozi wote wa mambo ya madini na mkuu wa mkoa na mama yetu Samia. Na kushukuru kwa sababu wewe ndio uliacha umefika hapa. Kwa changamoto vifaa vya kazi hatuna kabisa, tunachimba kwa mkono, unafukua kwa mkono, kuchoronga kutumia nyundo, unapiga moja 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 moja.
Kwangu mimi ninachimba madini aina ya aquamarine ambayo yanapatikana Rukwa katika mji wa Muze katika kijiji cha Mbwilo. Ni madini ambayo yanapatikana kwa wingi, na pia katika mkoa wetu tuna madini aina nyingi sana ambayo yanapatikana hapa. Ni mkoa ambao kwa utajiri wa madini upo, ingawa kwa sasa hivi ndio unaanza kujulikana. Na kitu kikubwa kwanza, tunamshukuru RMO wetu wa sasa kwa kuweza kuutambulisha mkoa huu kuwa sasa unaweza tukapata wawekezaji wa kuweza kuja katika kuwekeza katika aina nyingi za madini yetu. Wito wangu kwa wawekezaji, tunaomba muweze kufika kwa wingi, kwa sababu aina zote za madini mtazipata hapa. Tunaombeni sana muweze kufika ili na sisi tuweze kufanikiwa kama mikoa mingine.
Ni kuwapongeza sana sana wagunduzi wa haya madini katika eneo hili. Mama nani Mwambigele? Mama Margaret Mwasenga pamoja na familia yako. Kwa vile umesema wewe ndio umegundua haya madini ambayo kwa historia tulionayo Emerald Tanzania haipo, ndio ya kwanza leo tunajua au tumejua siku ambazo sio nyingi kwamba iko hapa, na leo ndio tunaijua rasmi, maana nimekuja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na risala yenu imeelekeza kwamba kwa kuwa haya madini sasa yameanza kupata msisimko baada ya watendaji wetu kufanya semina au mkutano ambao injinia wetu Kumburu ameendesha ndani ya mkoa, watu wakahamasika, wakafahamu madini yaliyoko hapa na watu wameibuka sasa, kila mtu anataka leseni. Baada ya kufahamu kwamba sasa tunakwenda kwenye huu uchimbaji, nimeona kwamba watu wengi wameomba leseni na leseni zaidi ya 30 zimeshagawiwa katika eneo hili la Mponda, na mmelia vitu viwili vya msingi. Jambo la kwanza vifaa, si ni kweli? Vifaa. Kwanza niwajulishe tu kwamba pamoja na kwamba tunaendelea kuongeza vifaa, Rais wetu Mama Samia mwaka jana mwezi wa 11 kupitia shirika la STAMICO, shirika letu la madini la taifa ambalo ndilo limepewa dhamana ya kuwalea wachimbaji wadogo kama ninyi, lilianza kuletea vifaa kwa ajili ya watu kama ninyi. Kwa hiyo vifaa vilianza kuletwa kwa ajili ya kuchambua madini, kwa ajili ya kuwezesha usafirishaji madini na kwa ajili ya kufanya utafiti wa madini pamoja na kuhakikisha kwamba madini yanapochimbuliwa pia kuna masoko. Hiyo miundombinu ipo na ninyi tayari mna soko la madini hapa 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 Rukwa mjini. Kwa hiyo hili ombi nalichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika vifaa vinavyoendelea kuja, sehemu hii pia itakwenda kupewa kipaumbele kwa sababu kuna madini ya kipekee ambayo yanapatikana hapa.